Iwapfuma mwinkulu wagaruka wana wa intemi. Ani mwinkulu wagaruka wana wa intemi. Wapfuma mwinkulu wagaruka wana wa intemi. Eti mwinkulu wagaruka wana wa intemi. Hapo nakumbuka mbali mama watoto hapo.
Ah, unakumbuka wapi hapo mume wangu?
Bwana Changale.
Mchaka mchaka niambie.
Ah, safi my friend.
Shwari shwari bwana.
Ah, shwari kabisa bwana. Mambo yanasemaje?
Ah, salama salama bwana. Karibu.
Karibu shemeji.
Asante. Ah, shemeji vipi?
Vipi hali shemeji?
Ah, salama tu. Mambo yanasemaje?
Safi, karibu.
Ah, asante sana.
Wewe sio mkulima bwana.
Karibu sana shemeji yangu.
Ah, kwa nini?
Umemaliza kula kaugali sasa hivi. Ugali ng'onda sasa.
Ah, usijali, usijali.
Niambie bwana.
Bwana safi bwana.
Habari za mihangaiko bwana.
I say I have big problem.
You have a big problem.
Yeah. I get scholarship from here to America.
Wacha we.
Yeah, and America.
Umepata nani transfer?
Yeah.
Kwenda Marekani?
Marekani.
Bwana we, kweli kwenye hela ndio panapoongezewa hela bwana.
Yaani unavyoniona hapa kichwa kinaniuma kweli.
Wanasema kwenye hela ndio panaongezewa hela, kwa masikini ndio panapoongezewa umasikini.
Yaani ni kweli kabisa. Sasa yani nasikia kichwa kinaniuma na natakiwa niondoke leo jioni.
Sasa kichwa kinauma kwa nini? Meza panado pe meza Yedex, meza dawa ya kichwa. Kichwa kinauma sasa unatembea na kichwa kinauma bwana, dawa kibao.
Na bora ningeambiwa mapema, nimekuja kuambiwa leo wakati nimeenda kusaini zile nani contact zile.
Ah.
Yani kwamba mimi si unajua shemeji yako alifariki.
Shemeji alifariki kipindi kile cha corona kile, naye ikamfyeka.
Sasa mimi natakiwa niende kule na nikiwa na mke na mke sina. Utanisaidiaje ndugu yangu?
Bwana we, sasa hapo cha kukusaidia hapo tukatafute machangu doa.
Ah, sasa unajua umchukue mwanamke kidogo anaendana na kama mama. Changu doa anaweza taka niibia mimi.
Sasa utaendaje bila mke na kazi inahitaji mke? Twende pale Kimboka pale Buguruni, wanapatikana pale wabukubuku pale buku mbili, buku tatu. Ukipata mmoja pale ukimwambia naenda Marekani hata bure anaenda.
Yaani wale wakimboka pale hata ndege yenyewe itakataa kwenda.
Kwa nini?
Kwa madhara na mahasi waliojaa nayo. Umeona bwana?
Sasa wewe utaendaje kule? Na kule umeambiwa uende na mwanamke. Umeona bwana? Wewe naye maongezi ya kiume umeyadandia.
Nasikiliza shemeji yangu ananiambia anaenda huko kwenye nchi za watu.
Sasa sisi wanaume tunaongea.
Ndio bwana shemeji.
Au siruhusiwi shemeji kusikiliza jamani?
Ah, ni kweli shemeji.
Haya maongezi ya kiume.
Yamenitamanisha ndio maana nasikiliza mume wangu.
Ah, hamna kosa shemeji.
Unakosa? Eh, ndio maana nasikiliza huyu shemeji yangu kuna ubaya gani?
Basi bwana wewe, kwa hiyo
Alafu kinachoniumiza kichwa zaidi, kule kuna hela, hela ya kutosha.
kuna kahera.
Eh? Huwezi kuiacha milioni 150 hivi.
We, 150. Lakini masharti yake ndio mpaka uwe na mke.
Niwe na mke niende naye kule kwa sababu iko official.
Bwana.
Kwa lenki nayoenda nayo kule na jinsi ilivyo michongo yake, lazima niwe na mke, na leo ni jioni naondoka.
Hapo ndo wanaposema Waswahili wanasemaje, unajua hapo? Ng'ombe wa masikini hazai, na akizaa na zaa dume alafu shoga.
Azai.
Ndio hiyo. Yaani inakukuta kwenye hela alafu mke una.
Tatizo kweli yani.
Yaani kasheshe.
Siwezi kupata mtu kwa zima kweli.
Mwanamke wa kumwazima au mtu yoyote.
Yote tu.
Kama machangudoa huwataki. Mwanamke wa kuwazima hapa utampata wapi hapa? Najua wanawake nao ungekuwa kama mashati kweli tungeazimana, lakini mwanamke mtu ana kafamilia kake.
Basi niazime shemeji huyo. Niazime shemeji.
Yaani hebu rudia, naona kazi sikii vizuri.
Shemeji mimi naona yuko vizuri. Au unaonaje shemeji?
Shemeji, mimi naona sawa, sijui kwa mume wangu kama atakubali kwa sikiliza mume wangu.
We usawa uko wapi?
Hiyo issue ni ya hela. Unaona kama maisha yenyewe tunavyoishi sasa hivi. Anapokuambia milioni 150 unafikiri ni masiala mume wangu? Ni swala la kuelewana tu mume wangu.
Yaani sawa kuelewana, yani hapa ndo kaona kuna wake wa kuwazima.
Na miezi mitatu mume wangu sio mingi.
Miezi mitatu sio mingi.
Sio mingi.
Hii ukaka vipi nako akaona yako akisikia hela masikio funu. Wewe ni kuwazime mke wangu, yani uende naye Ulaya kwa kanemi miaka mitatu Marekani huko.
Miezi mitatu nikikaa naye hapo mpaka kufikia wanne nitakuwa nishaoa kwangu.
Miezi mitatu. Alafu huyu unamrudishia nani?
Narudi kwako.
Ha, utakuwa uko hivyo hivyo.
Sasa mume wangu, unataka hela au tutaki?
Wewe mbona hela umeiweka mbele? Hela unaweka mbele baada ya kufika kwenda nani bwana?
Ni maisha mume wangu, mimi mwenyewe hapa nilipo hata Morogoro sijawahi kwenda. Huo ni bahati hiyo mume wangu.
Bahati ya nani sasa?
Ni bahati hiyo.
Huyu anatafuta mwanamke wa kuazima, wewe umekaa kwa ajili ya kuazimwa?
Sawa, lakini si tunatafuta. Ni maisha hayo mume wangu.
Wewe vipi bwana?
Au shemeji kuna ubaya gani?
Unatafuta kutafuta gani kwa shemeji yako bwana? Hamna, sikiliza bwana. Hapa naona imeshindikana, hatuna mawazo mazuri wala mabaya, wewe nenda bwana. Kwani yako kaela unako hapo?
Nikisha saini kule, nikishafika kule na ituma hiyo hela.
Ah. Ovyo. Yaani kuazime mke wangu wewe na ume hela ya nini wewe mwanamke, hebu tulia bwana wewe.
Mume wangu hela hiyo. Hela mume wangu. Mume wangu hela hiyo.
Kwa hiyo umekubali kuazimwa?
Si tunatafuta mume wangu.
Unatafuta wapi unaenda kujitafutia?
Miezi mitatu imeisha narudi.
Hii wafikiri kule baridi ya kule Marekani.
Mume wangu hapa tulipo hata Morogoro hatujafika.
Marekani unapajua?
Sipajui.
Nasikia kuna kabaridi.
Sawa.
Haya, mtakaa vipi kule, mtakuwa mnaishi vipi?
Si atakuwa na chumba chake na mimi chumba changu, labda tutakutana tu wakati wa kuoga.
Ah, subutu, nani atawaona kule?
Tutufunga lada.
Hapana, hiyo haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani.
Sawa, basi mimi naona kama imeshindikana hapa, ngoja nikatafute.
Nenda katafute kwengine bwana.
Nikatafute kwengine mimi.
Nenda katafute. Wewe unaenda wapi? Kaa chini hapa. Kaa chini hapa wewe.
Mume wangu Shemeji, mume wangu mimi nikikaa hata 500 sipati.
Ah, wewe kaa chini hapa.
Si bora huku napata milioni 20 kama hivyo.
Wewe bwana, kwa hiyo umekubali kwani?
Kama hivyo nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu mume wangu.
Nikupe talaka kwa sababu ya huyu anaenda Marekani.
Nipe talaka nikose milioni 20 kwa ajili ya 2000. Nipe talaka yangu mimi naondoka.
Wewe unaenda Marekani, unajua Marekani utafukuzia wapi?
Naenda.
Hebu mwachie mkono bwana, mwachie mkono bwana. Wewe mzee, wewe. Ngoja bwana, huyo mke wangu, wewe njoo wewe. Wewe rudi wewe.
Siwezi kurudi mimi.
Rudi wewe. Kichwa gani?
2000 kila siku.